Ama wakajua nguvu iliyomo ndani ya msalaba. Na ninathubutu kusema maneno haya, inawezekana kabisa umekuwa ukisikia na kusikia na kusikia na kusikia tena, vikihubiriwa, vikiandikwa kwenye mitandao ya kijamii, vikisemwa mahali tofauti tofauti, kwa sababu kwa hiyo habari ya nguvu ya msalaba inawezekana kabisa umekuwa ukisikia mahali mahali. Na shida kubwa inayotupata watu wengi, kitu kinapohubiriwa kwa muda mrefu, hicho hicho huwa tuna tabia ya kuzoea. Na uwaga ninawaambia watu, ukishakizoea kitu ni ngumu sana kupata kitu ndani ya hiko kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu umesikia watu wameimba sana msalaba, kwa sababu umesikia sana watu wamehubiri sana msalaba. Kwa hiyo tulio wengi tunakaa kwenye jaribu la kukosa kitu kilichomo ndani ya msalaba, kwa sababu inawezekana ni ujumbe uliohubiriwa sana, kwa sababu inawezekana ni kitu kilichosemwa sana. Na kwa sababu hiyo tulio wengi, hata hapa nilipozungumza nguvu ya msalaba, inawezekana watu wengi wamekujia kwenye akili yako, kwenye ufahamu wa kwako, ukakumbuka fulani aliwahi kuhubiri, ukakumbuka fulani aliwahi kuhubiri. Inawezekana umeanza hata kutabiri mistari ambayo naweza nikaisoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa sababu inawezekana kwenye masikio yako haya maneno yamekuwa yamezoeleka, unaweza usipate kile kitu cha kimungu ambacho Mungu amekikusudia kabisa, unaweza usikipate. Kwa sababu ninashawishika kusema kitu chochote kilichozoeleka sana, hata kikija kwa namna nyingine, kwa sababu umekizoea, inakuwa ni ngumu sana kuweza kupokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa mgeukie jirani yako wa kushoto na kulia, mwambie jirani, neno la Bwana ni jipya kila itwapo leo, na kila likija linakuja na sura nyingine. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo ninatamani ukae katika mkao ambao Mungu atazungumza na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inawezekana uliwahi kusikia huku na kule na kule na kule na kule, lakini kaa katika mkao ambao Mungu atazungumza na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nianze kwa kusema maneno haya. Mtume Paulo anasema hivi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo nafikiri muibadilishe betri, hiyo ni nzuri zaidi kushinda hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nianze kwa kusema maneno haya. Mtume Paulo kuna mahali anaandika, anasema kama Kristo hakufa na akafufuka, imani yetu sisi ni bure. Tafsiri ya kwake, imani ya kwako na ya kwangu katika Kristo Yesu, kitovu cha imani tulicho nacho ni kwa sababu kuna kazi ilifanyika msalabani. Katika tafsiri nyingine, Ukristo wa kwako na Ukristo wa kwangu utakuwa na maana kubwa sana kwa sababu kuna kazi ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninarudia tena, thamani ya maisha ya kwako, thamani ya chochote unachoweza kukifanya hakijapimwa na hela ulizokuwa nazo benki, wala hakijapimwa na uwezo wa elimu uliokuwa nayo, wala hakijapimwa na chochote ulichokuwa nacho, lakini thamani ya chochote ulichonacho kimepimwa kulingana na kazi ya msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Paulo anasema thamani ya imani tulionayo katika Kristo Yesu, kama hatutauweka msalaba mbele, itakuwa haina maana. Na sasa ndio maana nimekwambia natamani tujifunze habari ya nguvu ya msalaba kwenye maisha ya mtu binafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Paulo anasema sisi imani ya kwetu ingekuwa haina mashiko na ingekuwa haina maana kama kusingekuwa kuna msalaba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nimeanza kukusomea iko kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura hiyo ya kwanza na mstari wake ule wa 18. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18, mahali ambapo maandiko yanasema kama ifuatavyo: kwa sababu neno la msalaba, na nikakwambia msisitizo wangu upo kwenye hilo neno la msalaba. Kanisa tuseme neno la msalaba. Biblia inasema kwa sababu neno la msalaba kwa wao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Nitachukua msalaba na kuusimamisha mbele ya kundi la watu, aidha ni 200, aidha ni 300, aidha ni 1000. Nitachukua msalaba na kuusimamisha mbele ya kundi la watu, na nikiusimamisha msalaba mbele ya kundi la watu, ninapata watu wa aina mbili. Nitapata kundi la kwanza ambao kwa wao kwa hakika msalaba ni upuuzi, hauna maana. Lakini nitapata kundi la pili ambao kwa wao msalaba ni nguvu ya Mungu ambayo inawaokoa. Kwa hiyo mara zote msalaba unapowekwa mbele za watu, mara zote msalaba unaposimamishwa mbele ya kundi la watu, tunapata makundi ya namna mawili. Kundi la kwanza ndo lile ambalo Paulo anasema ni upuuzi. Kundi la watu wanaopotea wakiutazama msalaba ni upuuzi, manake hauna maana, hakuna kitu wanaweza wakanufaika kwacho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kuna kundi la pili linalopatikana ambao kwa wao msalaba ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So nikiweka msalaba mbele, nikifika Kariakoo nikausimamisha msalaba mbele ya jumuiko la watu wa Kariakoo, nitapata watu wa namna mbili. Nitapata watu ambao watasema msalaba ni upuuzi, hauna maana, hatutanufaika chochote na kupitia msalaba. Lakini nitapata watu ambao msalaba kwao utakuwa ni nguvu ya Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Nitapata kundi la pili ambao kwa wao msalaba unakuwa ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unielewe, na tupo wengine tupo kanisani, na inawezekana na nyimbo tunaimba, inawezekana na vitu vingi tunavifanya, lakini bado hatujajua nguvu iliyomo ndani ya msalaba. Bado hatujajua. Na kwa sababu hiyo hata kanisani tukisimamisha msalaba, uwe na uhakika kuna watu hawajui nini tunaweza tukakipata kutoka kwenye msalaba. Wako watu wa namna hiyo. Sasa wiki hii natamani nikuonyeshe angalau kwa uchache msalaba ulifanya nini kwa ajili yako. Sio kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unanufaika vipi? Unasimama vipi kama mtu mnufaika na msalaba? Msalaba umekupeleka wapi? Msalaba umefanya nini kwa ajili ya kwako? Sio kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya ukoo, sio kwa ajili ya jumuiko, sio kwa ajili ya watu bilioni 8 waliokuwepo kwenye ulimwengu. Nataka nizungumze faida ya msalaba kwenye maisha yako binafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. By the way, mbinguni hatutaenda kama kikundi. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mjomba wangu mmoja, sasa sijui kwa nini alikuwa anaimbaga ili pambio. Tulikuwa tukienda kwenye mkesha, alikuwa anaimbaga pambio, siku za mwisho kila mtu na furushi lake. Wewe fikiria tuko kwenye mkesha hapo anaimba huo wimbo, siku za mwisho kila mtu na furushi lake. Alafu anasema umebeba nini katika furushi lako? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo siku za mwisho kila mtu atakuwa na lifurushi la kwake. Alafu Kristo anakusimamisha, anakuambia hey, nini kipo ndani ya furushi? Haleluya, haleluya. Ndio maana nasema nataka nikufundishe faida za msalaba kwa maisha yako binafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ninachotafuta ni kukupa ufahamu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi wako tayari? Haya, mpigie Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Fungua kile kitabu cha Wakolosai, Wakolosai sura ile ya kwanza, Wakolosai sura ile ya kwanza. Nataka nikupe faida ya kwanza ya msalaba. Faida ya kwanza ya msalaba kwenye maisha ya kwako. Wakolosai sura ile ya kwanza, nitakusomea mstari ule wa 12 na mstari ule wa 13. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 12 na mstari ule wa 13. Na kama umefika hapo nisaidie kusema amen. Ongeza tena sauti yako, sema amen. Biblia inasema hivi, Wakolosai Sura ile ya kwanza mstari wa 12 na mstari wa 13. Biblia inasema kama ifuatavyo. Biblia inasema kama ifuatavyo. Mstari ule wa 12. Maandiko yanasema, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 13. Naye aliyetuokoa, emsema naye aliyetuokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo faida ya kwanza, msalaba ulikuhamisha wewe. Unaweza ukaandika, msalaba umekuhamisha kutoka katika nguvu za giza ukakupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Narudia tena, msalaba umekuhamisha kutoka nguvu za giza mpaka kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Msalaba umekuhamisha, msalaba umekuhamisha, msalaba umekuhamisha, umekupeleka kwenye ufalme. Amini, umekuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza hadi kwenye pendo la Kristo Yesu wa msalaba. Mstari ule wa 13 unaeleza vizuri, kwa sababu unasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo kama umekaa na jirani yako, mwambie jirani, msalaba mimi umenihamisha. Ongea na jirani yako, mwambie jirani, msalaba mimi umenihamisha, umenitoa kwenye nguvu za giza, umenipeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo faida ya kwanza ambacho msalaba ulifanya ni kutuhamisha. Msalaba umetuhamisha. Msalaba umekuhamisha. Usiseme umetuhamisha kwa sababu you never know, jirani yako wa kushoto na wa kulia inawezekana hajaamini iko kitu. Kwa hiyo sema tu umenihamisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msalaba kuna mahali umekuhamisha na umekupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mimi nikiutazama msalaba wa Yesu, ninaona ni chanzo la hamisho, ni chanzo ya uhamisho wa maisha ya kwangu. Kwamba kupitia msalaba, msalaba umefanikiwa kunihamisha. Umenitoa kwenye nguvu za giza, umenipeleka kwenye ufalme wa Mungu. Nikikuwa nazungumza kwenye lugha iliyokuwa nyepesi, umetutoa kwenye ufalme wa giza, umetupeleka kwenye ufalme wa nuru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Alafu haiishii hapo, kuna kitu nataka nikipande ndani ya moyo wako. Biblia haiishii hapo. Mstari wa 14 unasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Ambaye katika yeye tuna ukombozi. Kwa hiyo kitu cha pili kilichofanyika, Biblia inasema tumepewa ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tumepewa ukombozi, tumepewa ukombozi. Sasa andika neno ukombozi. Hapo ndo nataka nianze shule. Andika neno ukombozi kama neno ukombozi. Neno ukombozi, neno ukombozi. Andika tu neno ukombozi. Yeah, andika tu hilo neno ukombozi. Wale ambao wamesoma Kiswahili wanaweza kaelewa neno ukombozi. Ndani yake unaweza ukapata neno komboa. Unaweza ukapata neno alitukomboa. Ndani ya neno ukombozi. Ukombozi unaweza ukapata neno komboa, ama unaweza ukapata neno alitukomboa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ukitazama neno ukombozi ama neno komboa, ni neno la kibiashara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni neno la kibiashara, kwa sababu tafsiri ya neno komboa, Ukiangalia tafsiri ya neno komboa, anasema lipa ili mtu au kitu kiwe huru. Naomba twende vizuri pamoja. Ukiangalia tafsiri ya neno komboa, tafsiri ya neno komboa ambalo ndani yake ndio unapata neno ukombozi. Anasema lipa mtu au kitu kiwe huru ama awe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapozungumza kwa habari ya neno komboa, komboa, anatoa tafsiri ya kwamba lipa kitu au mtu viwe huru ama awe huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja nichukulie ni mfano mzuri. Mimi nina microphone yenye thamani ya shilingi 1,500,000. Na kwa sababu ya microphone hii yenye thamani ya shilingi 1,500,000, inabidi ninahitaji hela. Ninahitaji hela shilingi 1,000,000. Na inabidi sasa nitafute hela 1,000,000 na 1,000,000 sina. Kuyenga na shilingi 1,000,000. Kwa hiyo naenda kwa Kuyenga, namwambia Kuyenga, tafadhali tafadhali ndugu yangu, nina shida shilingi 1,000,000 na 1,000,000 mimi sina, naomba chukua hii microphone. Hii microphone thamani yake ni 1,500,000. Kwa hiyo nisaidie shilingi 1,000,000 nikafanya ninachotaka kufanya. Chukua hii kama bondi. Nikikupa hii kama bondi, siku nikikurudishia utanipa microphone ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikichukua 1,000,000 kwa Kuyenga, nikaenda kufanya kile ambacho nafanya, nikafanya na kufanya na kufanya na kufanya, nikamaliza, nikafanikisha, nikapata 1,000,000 ya Kuyenga. Siku nikienda kwa Kuyenga nikimpa shilingi 1,000,000, nitasema nimeenda kukomboa microphone yangu kwa Kuyenga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimelipa kitu au mtu awe huru. Hii ilikuwa ni ya kwangu, lakini kwa sababu nilishachukua hela kutoka kwa Kuyenga, manake si ya kwangu tena. Ili niweze kuikomboa irudi kwenye mikono ya kwangu, ni lazima nitafute thamani ya pesa ninayopaswa kumpa Kuyenga ili niweze kurudisha hii microphone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tukija kwenye concept ya msalaba wa Yesu, na ndio maana nikakwambia kuna watu tunauimba msalaba lakini hatujui nini kimo ndani ya msalaba. Kuna wimbo tunaimbaga alilipa deni. Lini wewe ulikopa? Kuna wimbo tunaimbaga alilipa deni letu kwa gharama ya wewe lini ulikopa? Halo. Lini ulikopa? Lini ulikopa? Ama wapi kwenye Biblia inatuonyesha kuna mtu alikopa? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Emsema alitukomboa. Ongeza sauti, sema alitukomboa. Ongeza sauti yako, sema alitukomboa. Ongeza tena sauti, sema alitukomboa. Kwa sababu tunaimba nyimbo alilipa deni letu kwa gharama ya nini? Ya mauti. Lini mimi na wewe tulikopa? Lini mimi na wewe tulichukua vitu vikabaki kama deni? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilipokuwa najifunza na nikaenda kuangalia neno komboa, nikagundua kwamba komboa ni business term, ni neno la kibiashara ambalo lilitumika ndani ya Biblia. Ikabidi nianze kusearch na maeneo mengine. Ukitazama, kwa sababu tuna wiki nzima nitakuonyesha, kuna mahali Biblia inasema tulinunuliwa kwa damu ya thamani. Tulinunuliwa. Yaani Yesu alichokifanya msalabani, alienda kutununua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, ulinunuliwa. Wewe ulinunuliwa. Kwa mtu akikuchukulia poa, muangalie tu, mwambie alo, mimi nimenunuliwa. Ningesikia makofi basi mengi mazuri kwa ajili ya Bwana. Sasa angalia, anasema na tuna ukombozi katika yeye. Kuna ukombozi katika yeye. Nani? Kristo Yesu. Sasa utanielewa vizuri, twende kwenye kile kitabu cha Wagalatia. Tukifika kwenye Wagalatia utanielewa vizuri zaidi. Kuna mahali nataka twende. Nakumbuka na kufundisha msalaba una faida gani kwako binafsi. Msalaba una faida gani kwako binafsi? Msalaba asili ya mema, tunaimba msalaba na upenda msalaba na uimba pote msalaba. Tunauimba kale nilitembea, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi. Tunaimba msalaba, msalaba, msalaba. Una faida kwako binafsi. Una faida gani kwako binafsi? Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 13. Wagalatia sura 3 mstari ule wa 13. Sikiliza maandiko yanavyosema.
Kristo alitukomboa. Sema Kristo alinikomboa. Ongeza sauti yako, sema Kristo alinikomboa. Ongeza tena sauti, sema Kristo alinikomboa. Biblia inasema Kristo alinikomboa katika laana ya Torati. Katika laana ya nini? Ya Torati. Kwa nini? Anasema Kristo alinikomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. Alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie. Sasa huku 14 sitaki, nataka nianze ule mstari wa 13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Sasa twende taratibu. Nimekwambia neno komboa ni neno la kibiashara. Lipa mtu au kitu kiwe huru. Unaposema neno komboa, maana yake Kristo alikununua wewe, akaninunua na mimi. Biblia inaita ametukomboa. Sasa ukienda mbele kwenye kitabu cha Wagalatia, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Weka koma. Sema laana ya Torati. Ongeza sauti yako, sema laana ya Torati. Ongeza tena sauti, sema laana ya Torati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Laana ya Torati. Laana ya Torati ni nini? Kumbuka naangalia msingi wa ukombozi wa Yesu kwenye maisha yetu. Utanielewa tu kabla tujamaliza kipindi. Ukisoma Biblia ya kwako, Biblia inapozungumza kwa habari ya laana ya Torati ni maneno mawili. Tuna neno laana na tuna neno Torati. Tafsiri ya neno laana maana yake ni kutokustawi, kutokuchanua, isiyokuwa nzuri, isiyopendeza. Ndio tunapozungumza neno laana. Laana maana yake ni kutokustawi, kutokuchanua, isiyokuwa nzuri, isiyopendeza. Ndio tafsiri ya neno laana. Ama katika tafsiri nyepesi kabisa, laana ni kinyume cha baraka. Ambaye hajabarikiwa maana yake amelaaniwa, na ambaye amelaaniwa maana yake hajabarikiwa. Tafsiri nyepesi kabisa. Tukisema laana maana yake ni kinyume cha baraka. Kwa hiyo Biblia inapozungumza habari ya laana ni kutokustawi, kutokuchanua, kutokuwa na maendeleo, kutokuendelea mbele, kustaki. Biblia ina tafsiri hiyo ni laana. Tukienda kwenye neno Torati ili tukamilishe neno laana ya Torati. Torati maana yake ni sheria. Tafsiri nyepesi ya neno Torati maana yake ni sheria. Imetokana na neno la Kiebrania Torah, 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 yenye tafsiri. Biblia unapozungumza kwa habari ya sheria, unazungumzia vitabu vitano vya Musa. Unazungumzia kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Hesabu na Mambo ya Walawi, vitabu vitano vya kwanza vya Musa. Kwa hiyo Biblia inapozungumza laana ya Torati, ni laana inayotokana baada ya mtu kutokwenda sawasawa na sheria ambazo Musa alipewa kwa ajili ya watu. Tunaenda sawa mpaka hapo? Biblia inapozungumza kwa habari ya laana ya Torati, maana yake ni laana inayotolewa baada ya watu kutokwenda sawasawa na sheria za Mungu ambazo Musa ndo alizipokea. Kristo Yesu atukuzwe sana. Utaniuliza sheria hizo ni zipi ama laana hizo ni zipi? Ukienda kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, wewe na mimi tunasoma sana mstari wa kwanza mpaka wa 13. Ile mistari mingine mwisho tunaignore. Wewe na mimi unakomaa na ile mistari wa kwanza mpaka wa 13. Endapo leo hii utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kutenda na kufanya yale yote aliyokuagiza humo kwenye iko kitabu, ndipo baraka hizi zitaenda pamoja na wewe. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Kapu la kukandia unga wako litabarikiwa. Utakuwa kichwa na si mkia, utakuwa wa kwanza na si wa mwisho. Adui zako watakuwa adui za Mungu. Wanaokubariki wewe Mungu atawabariki, wanaokulaani wewe Mungu atakulaani. Tunadili na kile kipengele cha kwanza ambacho kinahusisha baraka, endapo kama mtu akienda sawasawa na yale ambayo Mungu amemuagiza kuyatenda. Lakini mtumishi wa Bwana, Hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati kuna mahali mstari unaanza na haya yatakupata endapo kama hautaenda sawa sawa na sheria uliopewa na Bwana Mungu wako. Sasa kile kipengele cha laana watu wengi waga tukisomi, lakini tunakisomaga kile kipengele cha juu. Na ukisoma vizuri ya Kumbukumbu la Torati, kwa sababu kesho ipo na kesho kutwa ipo, nitakupitisha. Ukisoma vizuri ile Kumbukumbu la Torati inaeleza namna ambavyo kama usipotembea kwenye sheria ya kimungu, nchi utalima haitakupa chochote, utapata magonjwa ya Misri. Biblia inaeleza vitu vingi sana, of course kuanzia kesho tutakuwa tunaviangalia kimoja baada ya kingine. Sasa zile laana zilizotamkwa kwa mtu kutokwenda sawa sawa na sheria ya kimungu aliyopewa Musa, zile laana zote zilizotamkwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati zimegawanyika kwenye makundi makubwa matatu. Laana ya kwanza tunaita laana ya magonjwa. Ndio maana ukienda kwenye hiyo Torati kuna mahali anakuambia nami nitakupiga na magonjwa ya Misri. Kwa mara ya kwanza nikaenda nikakuta kumbe bawasiri, mtumishi wa Mungu Kuyenga, imeandikwa kwenye Biblia. Bawasiri ipo kwenye Biblia. Anasema nami nitakupiga na magonjwa ya Misri. Hiyo ni laana ya kwanza, tunasema laana ya magonjwa. Alafu kuna laana ya pili, laana ya umaskini. Ndio ile anasema nchi utazilima, nchi hazitakupa. Kaskazi na kuskusi zitafunga kwa ajili ya kwako. You'll never be blessed. Hautabarikiwa kwa sababu umeshindwa kutembea na sheria ya kimungu. Kwa hiyo laana pili ilikuwa ni laana ya umaskini. Afu laana ya tatu ikawa ni laana ya kifo cha kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikisema laana ya kifo cha kiroho, okay, ili uelewe vizuri, Adam na Eva waliambiwa hivi, siku mtakapokula matunda ya mti huu, hakika mtafanyaje? Hakika mtafanyaje? Naomba mniambie, hakika mtafanyaje? Walikufa walivyokula? Umesoma kwenye Biblia yako Eva ndo alikuwa kwanza kula tunda, si ndio mtumishi wa Mungu eh? Sasa tuseme labda Eva hakufa, kwa hiyo ilibidi amsubirie Adamu ampe yale ili wafe sale sale wote kwa pamoja, kwa sababu si mume na mke, kwa hiyo wafe sale sale wote kwa pamoja. Maandiko yazungumzi juu ya hiko kitu. Eva anakula, anaendelea kuishi. Adamu anakula, bado anaendelea kufanyaje? Kuishi. Tuna aina mbili za vifo. Tuna kifo cha kiroho, tuna kifo cha kimwili. Mungu alikuwa anawaambia hakika mtakufa. Alikuwa azungumzi habari ya kifo cha kimwili, alikuwa anazungumza habari ya kifo cha kiroho. Ufunuo anasemaje? Una jina la kuwa hai ila umekufa. Kwa hiyo laana za Torati zilikuwa ziko mbili. Laana ya kwanza ilikuwa ni laana ya magonjwa. Laana ya pili ilikuwa ni laana ya umaskini. Na laana ya tatu ikawa ni laana ya kifo cha kiroho. Kwa hiyo ili mtu asiendane na hizi laana tatu, ilikuwa ni lazima atembee sawa sawa na amri za Mungu. Amri 10 za Mungu ilibidi atembee nazo vizuri. Sasa unielewe tena, unielewe vizuri sana. Hakuna mwanadamu mwenye mwili ambaye anaweza akatembea straight out na sheria zote 10 za kimungu. Hakuna. Narudia tena, mimi na wewe hakuna namna ambavyo tunaweza tukatembea tukanyoka. Ndio maana unamsikia Daudi anasema, wewe Bwana, kama ungehesabu maovu nani angesimama? Anajidefend, anajaribu kumwambia Mungu, na mwili huu ulionipa kutembea sawa sawa na sheria hizi zote sitoboi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Anajaribu kumwambia Mungu, na mwili huu mimi mfinanga niliokuwa nao na maisha haya ninayoishi, nikisema nitembee nimenyoka hivi 100% sitoboi. Kikao kikakaliwa juu mbinguni, ni mtume nani na nani aende akamsaidia Mfinanga, manake mwili wa Mfinanga hauwezi kumleta mbinguni. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana na wahubiria. Sijui nihubirije mimi. Ndio maana Paulo kuna mahali anasema hatuhesabiwi haki kwa matendo. Wewe kaa hivyo hivyo. Yaani mimi nakwambia mimi natoa fungu la 10, lakini yeye toa Jumatano afunga na mimi sinafunga, nakwambia niko vizuri, niko ngangali. Yesu akirudi ananibeba. Kaa hivyo hivyo. Biblia iko wazi kabisa kwamba hatuwezi kumuona Yesu kwa matendo yetu binafsi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Niulize kwa nini? Si niko hapa mimi leo ni mwalimu. Sasa leo sijaja kama mwinjilisti, nimekuja tu kama mwalimu. Niulize, sema kwa nini? Ongeza sauti yako, sema kwa nini? Angalia. Watakatifu wote waliokuwa wanakufa kipindi cha Agano la Kale walikuwa hawaendi mbinguni. Ukitaka kuelewa vizuri, kasome habari ya Musa, amini habari ya Yesu kwenye kile kitabu cha Luka sura 16 alipokuwa anatoa mfano wa masikini Lazaro na yule tajiri. Biblia inazungumza habari ya kuzimu kuwa na maeneo mawili, eneo ambalo lilikuwa ni salama na eneo ambalo lilikuwa na ziwa na nini la moto. Utaniambia umejuaje mwalimu? Nisikilize vizuri unielewe, mtumishi wa Bwana. Nisikilize vizuri unielewe. Biblia inatuambia Yesu anatutolea mfano, kulikuwako na masikini mmoja anaitwa Lazaro. Tajiri jina lake alikutajwa, lakini tajiri siku zote ni tajiri. Haleluya. Ukiwa tajiri hata jina lako watu wanakusahau, wanakuita tajiri. Ninakuombea ukawe tajiri katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ukiwa na mpunga umenyooka, umekaa vizuri, watu wanasahau mpaka jina lako. They call you rich man, tajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tajiri hana baya, tajiri ya kifa haozi. Tajiri ni tajiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasemaje? Kulikuwa na masikini na palikuwa na tajiri. Wote wakafa. Sikiliza historia ya Yesu. Hii historia ya Yesu amewakusanya watu, anawatia watu ndimu story. Ambaye palikuwa na masikini pamoja na tajiri. Tajiri akafa, tajiri alipokufa na masikini naye akafa. Afu maandiko yanasema masikini akapokelewa na malaika wakampeleka mpaka kwenye kifua cha Ibrahim. Tajiri akaenda kwenye ziwa la moto. Sikiliza hii mtumishi wa Bwana. Tajiri alipofika kule kwenye ziwa la moto, moto unamchoma, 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 kiu kikamshika. Akaangalia upande wa pili, anaona masikini Lazaro kalala kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Akamwambia Ibrahimu, bwana, mwambie Lazaro achovye angalau nta aje kuburudisha nini ulimi wangu. Sikiliza maneno yule tajiri aliyozungumza, akasema katikati yenu, katikati yetu ya nyinyi na sisi tumetengwa na shimo kubwa limetutenganisha. Kwa hiyo tungekuwa tunacheza ule mpira wa kitotototo, Mwalimu Koyenga unakumbuka, Amini Mwinjilisti Koyenga unakumbuka, tukawa tunasemaga wakule wakule, wa huku wa huku. Kwa hiyo walikuwa wametenganishwa na shimo kubwa. Kwa hiyo anamwambia hakuna namna ambavyo mimi naweza nikaja huko, wala hakuna namna ambavyo wa huko wakaja huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kule kulikuwa ni kuzimu, lakini ilikuwa ni two sides. Kulikuwa kuna sehemu kuu mbili, salama na isiyokuwa salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini walikuwa wanaenda huku watakatifu wa Bwana, wakina Ibrahim, wakina watakatifu wote wa Bwana waliokufa enzi za Agano la Kale, wakina Musa, kwa nini walikuwa wanaenda huku? Wakina Elia, kwa nini walikuwa wanaenda huku? Kwa sababu mbingu hatuingii kwa sababu ya matendo. Ibrahim kilichompeleka kule pazuri alikuwa ni matendo. Musa alikuwa ni matendo yake. Elia alikuwa ni matendo yake. Na utaratibu wa kuiona mbingu, mtu haingii kwa haki yake binafsi. Na ndio maana unasikia Yesu alipokufa, Biblia inatuambia alishuka mpaka kuzimu. Ilibidi wahubiriwe tena injili ya msalaba. I don't know if I'm preaching to somebody. Sijajua kuna mtu anamhubiria. Biblia inatuambia ilibidi Yesu akahubiri tena habari za kufufuka kwake. Akahubiri kule kuzimu. Siku tatu alikuwa anamwaga fire, anamwaga fire. Na hawa walikuwa wanaisubiria damu ya Yesu imwagike ili iwahesabie haki, iwape haki tena ya kusimama. Sijajua kama kuna watakatifu nawahubiria hapa. Ili iwape haki tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana my God, my Lord. Na ndio maana Yesu siku anafufuka, kasoma Injili ya Mathayo. Kipindi Yesu anafufuka, siku Yesu anafufuka, anasema makaburi ya watakatifu wengi yalipasuka wakafufuka. My God, my Lord. Makaburi ya watakatifu wengi yalipasuka wakatoka. Walitoka kwa sababu gani? Walikuwa wanamsubiria Yesu akawahubirie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unajua nimekutoa kidogo kwenye reli, ngoja nikurudishe. Nilikuwa nazungumza, hakuna mtu mwenye mwili anayeweza kujihesabia haki yake yeye mwenyewe. Biblia inasema hatuhesabiwi haki kwa matendo ya mwili, tunahesabiwa haki kwa imani. Imani ipi? Kuiamini kazi ya nini? Ya msalaba. Kwa hiyo akipatikana mtu akiielewa, akiiamini kazi ya msalaba, anahesabiwa haki. Na unielewe, tukirudi kwenye ile concept yangu ya ukombozi, Ukombozi wa magonjwa, ukombozi wa laana ya magonjwa, ukombozi wa laana ya umaskini, ukombozi wa laana ya kifo cha kiroho isingeweza kuondoka kama sio Yesu kufa. Kwa hiyo Yesu anakufa, anatutoa kwenye laana ya Torati. Kwa nini? Yohana anazungumza, sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema juu ya neema ilikuja kwa mkono wa Yesu. Kwa hiyo Yesu alichoenda kukifanya msalabani, alitutafutia mbadala wa sheria. Alienda kututafutia mbadala wa sheria. Akaona kabisa Mfinanga sheria hatoboi, hata kaa hatoboi. Kwa hiyo nimtafutie four wheel. Manake kama tulikuwa tunaendesha magari watakatifu wa Bwana, tulifika mahali magari yakakwama. Kwa hiyo magari yalivyokwama kwenye matope, Yesu akaangalia akasema hawa washuke, wasukume watakavyoweza kusukuma, gari haitatoka. Waweke mawe watakavyoweza kuweka mawe, gari haitatoka. Wachimbe, wafanyeje, ikiwezekana hata gari wakilibeba gari litang'ang'ania hapo hapo. Ngoja niwatafutie four wheel, niwape kitu kinaitwa neema. Neema ikiwazukia over. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo tukisema alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, unasimama unamwangalia shetani, unamwambia shetani, huu ugonjwa na ukataa ndani ya familia ya kwangu, kwa sababu damu ya Yesu ilikwisha kunitoa, silaaniwi tena. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa jioni hii ya leo. Nimekuja kukwambia unayo haki ya kwenda kwa shetani na kumwambia shetani, shetani nimekuja, hii kansa sitaki kuiona. Shetani nimekuja, hiki kisukari sitaki kukiona. Shetani nimekuja, hii pressure sitaki kuiona. Shetani nimekuja, haya mambo sitaki kuyaona. Kwa sababu gani? Iko damu ya Yesu Kristo inayosema imetukomboa kutoka kwenye laana za magonjwa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Sijajua kama wako wajoli wa Jehova ambao wananielewa mahali hapa. Na ndio maana tuko hapa tukiwimba msalaba, tuna maana ya kwamba magonjwa yametutoka. Na ndio maana Biblia inazungumza wazi kabisa, kwa kupigwa kwake na kwa kufa kwake mimi na wewe tulipona. Hatukupona tu from nowhere, lakini kazi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani tumekombolewa, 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 tumekombolewa. Tikisa tikisa jirani yako, mwambie jirani tumekombolewa, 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 tumekombolewa. Mimi nimekuja kukwambia hata kama daktari amezungumza una siku chache za kuishi, lakini sema nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa. Sijajua kama kuna watakatifu wa Bwana wamekombolewa humu ndani. Sijajua kama kuna wajoli wa Jehova wamekombolewa humu ndani. Sijajua kama wako wakina mama ambao wamekombolewa humu ndani. Ninatamka waziwazi, acha neema ikakukomboe tena, acha kazi ya msalaba ikakukomboe tena, ikakomboe kila cha kwako, ikakomboe damu ya kwako, ikakomboe kila cha kwako. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wangempigia Yesu makofi mengi mengi, wangemwongezea tena Yesu makofi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekombolewa katika jina la Yesu. Kwa hiyo ukiimba imekombolewa na Yesu aliyenirehemia ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Sisi tuko pamoja. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Waongee watakavyoweza kuongea, mimi mwana wake kweli. I don't care what they say. Sijalishi nini unazungumza, lakini mimi mwana wake. Mimi mwana wake kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niite majina yote, lakini usisahau kuniita mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli, mimi mwana wake kweli. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa wanaosema mimi mwana wake kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio kwa jirani yako, mwambie jirani, mimi mwana wake kweli, mimi mtoto wake kweli kweli, mimi mtoto wake kweli kweli. Alafu watakatifu wa Bwana wakampigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Haleluya! Sio, umeelewa watakatifu wa Bwana? Alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati. Means we are disease free. Ukitaka kumilikiwa na magonjwa ni wewe umekubali. Alafu napenda ahadi zote zinazohusiana na msalaba zimeandikwa kwenye wakati uliopita. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, mme, sio mta, sio mna, mme. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema by his stripes you were healed. Past tense, healed. Maana yake tayari imekwisha kupita. Miaka 2000 kazi ilikwisha kutendeka. Unapataje? Unapataje hiyo ahadi? Hiyo ahadi unaipataje? Ikiri, itamke, idai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tayari ni ya kwako. Tayari ni kwa ajili ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tayari hiyo ni kwako. Claim for it. Amka asubuhi na mapema, itamke, itaje. Shida yako umemwachia Mungu na Mungu naye akakuachia wewe. Yaani mtumishi wa Bwana, mimi kwa kweli hapa ninapopita nilichoamua pekee nimemwachia Mungu. Mungu alishakuachiaga miaka 2000 iliyopita. Muamuzi ni wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo msalaba umetupa ukombozi kutoka kwenye laana ya Torati. Ndio maana mtu akija kukwambia yani wewe laana inakusumbua, mwambie we mpandishe mnyali na kuruhusu umnyali kabisa, pandisha shusha. Mwambie laana gani? Laana ipi? Laana wichi? Laana wea? Laana woti? Jina la Bwana libarikiwe sana. Sijui kama mnaona, nilikwambia mara ya kwanza nikakwambia ukikaa kwenye msalaba. Mimi kama kuna ujumbe napenda kuhubiri na hubiri habari sana za msalaba. Kwa sababu najua ndo asili ya mema. Kuna ngoma unapambana nazo sasa hivi ukielewa nguvu iliyokuwepo kwenye ule msalaba wa Yesu. Kwisha over. Unajua kuna misalaba mingi. Misalaba nazungumza nguvu ya msalaba wa Yesu kwa sababu misalaba ni mingi. Nazungumza nguvu ya msalaba wa Yesu ilitukomboa kutoka kwenye laana za Torati. Takupeleka taratibu taratibu na kesho na kesho kutwa. Afu tutaingia kwenye maombi, utaona kitu kitakachotokea. Kwa sababu tunamwamini Mungu kwamba waga nawaambiaga watu mara zote, hakuna kilichoandikwa kwenye Biblia kimeandikwa kwa ili Biblia ijae. Hapana. Hakunaga. Yaani hii Biblia kutoka mwanzo hadi Ufunuo, waandishi hawakuwa wanaandika kwa utashi wa kibinadamu. Walikuwa wanaandika kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. So chochote kilichokuwemo ndani ya Biblia kina uhalisia wake. Na ndio maana tunasema naye neno akafanyika mwili. Maanake chochote kilichoandikwa ndani ya Biblia lazima kiwe na uhalisia wa kwake. Lazima kilete maana, lazima kilete tafsiri kwenye maisha kwako. Kwa hiyo kama Kristo alitukomboa kutoka kwenye laana ya Torati, hiyo ni amina na ni kweli. It's over. Idai asubuhi, idai mchana, idai jioni, usiku wa manane amka, idai. Hapa tulio wengi tuliwahi kupewa hii ahadi au tumewahi kuwapa watoto wetu ahadi hii kwamba ukiwa wa kwanza nitakununulia baskeli. Kama wewe hujawahi kupewa hiyo ahadi, ina uwezekano mkubwa wewe umewahi kuwaambia watoto wako kwamba ukiwa wa kwanza darasani nitakupa baskeli. Sasa akishakuwa wa kwanza darasani utaona varangati lake. Kwa sababu sio yeye aliyeomba wewe umnunulie baskeli, ni wewe ndio ulijileta kwenye site yake. Ukiwa wa kwanza nitakununulia baskeli. Kuna utofauti wa mtoto kuja kukuomba mama anataka nini? Baskeli. Kuna utofauti wa mama ama baba kujizungumzisha mbele ya mtoto kumwambia ukiwa wa kwanza nitakununulia baskeli. Hilo neno linakugharimu.
Inaweza isiwe baskeli, inaweza ikawa vitu vingine vingine vingine. Wengine walimwambia ukiwa wa kwanza nitakupeleka Fun City ukirudi nyumbani. Kwa hiyo ujue hayo maneno yanakugharimu. Na yatakugharimu kwa sababu ni wewe ndio uliyatamka. Utakumbushwa asubuhi, utakumbushwa mchana, utakumbushwa jioni. Na wakati mwingine mpaka usiku watu watakukumbusha. Mama, unakumbuka ulisema utatupeleka Fun City? Unakumbuka? Na usipoweza kutimiza, hata shindwa kukwambia mama wewe muongo muongo, ulituambiaga hivi, ulituambiaga hivi, ulituambiaga wewe, ahadi zako hata utimizi. Kwa sababu siku nyingine lazima utamwambia tena kwamba 1 2 3 nitafanya hivi. Atakwambia wewe mama, mimi nishakuzoea, siku ile ulituambia hivi. Sasa Mungu si kama baba na mama. Kwa sababu Zaburi 27 mstari wa 10 Biblia inasema baba na mama wanaweza kuniacha, lakini Bwana hajawahi kuniacha. Chochote kilichoandikwa ndani ya Biblia acha kikawe cha kwako katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama nazungumza na watakatifu wa Bwana. Lolote ambalo Bwana ameliandika ndani ya Biblia hii acha likafanyike kuwa amina na kweli kwenye maisha kwako. Na mimi huwaga ninaombaga mpaka usiku wa manane. Ninamwambia Bwana Yesu, chochote ulichokiandika kwenye maisha kwangu acha kikafanyike kuwa amina na kweli. Haijalishi watu wanasemaje, haijalishi watu wanazungumzaje, haijalishi leo unaonekanaje, haijalishi watu wananiangalia kama nyanya mbichi, haijalishi watu wanazungumzaje kuhusiana na mimi, lakini mimi nikisimama natamka kile kilichoandikwa, natamka kile kilichosemwa. Sijajua kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Sisi tukisimama hatuzungumzi mawazo yetu, tunazungumza wazo la kimungu. Sisi tukisimama hatuzungumzi vilivyo vya kwetu, tunazungumza na vikawe amina na kweli kwenye maisha kwako. Pigia tena Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Ongeza tena vigeregere vingi kwa ajili ya Yesu Kristo wa msalaba. Na mimi ninaomba acha haya tuliyozungumza leo yakawe amina na kweli kwa ajili yako, yakawe amina na kweli kwenye mwili wako, yakawe amina na kweli kwenye maisha yako. Una watu walitamka uchumi wako utaishia hapo hapo, waambie nyinyi hamjajua, ninayo ahadi ya kwamba Kristo amenikomboa kutoka kwenye laana ya uchumi wa kwangu. Utanyanyuka tena, utaendelea mbele tena kwa jina la Yesu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kesho nitaendelea. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mtumishi kesho ataendelea. Na tutaanza kuangalia moja baada ya nyingine. Tumesema kuna laana tatu za nini? Za Torati. Tumesema kuna umaskini, tumesema kuna magonjwa, tumesema kuna kifo cha nini? Cha kiroho. Kesho tunadili na laana ya umaskini. Ilikuwaje? Ilifananaje? Ule msalaba pale ulivyokuja ukafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kesho tunaangalia laana ya umaskini. Laana ya umaskini kama sehemu ya laana ya Torati. Na nitakuonyesha kwa sababu leo nimekupa tu highlight. Nimekwambia tu Kumbukumbu la Torati, sijakutajia mstari, sijakutajia wapi imeandikwa nini. Tutapita kesho tutaangalia. Nitakuonyesha kwamba Kumbukumbu la Torati ilitamka 1 2 3 4 5. Alafu hichi kilichotamkwa hapa Yesu alisema hivi, hapa Yesu alisema hivi. Alafu tutasimama tutamwambia Bwana Yesu, mimi na umaskini tena ni bye bye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na isikupe shida, mimi nikwambie isikupe shida kutamka mambo yasiyokuweko kana kwamba yamekuwako. Hali ulionayo sasa hivi isikusumbue. Nimalize kwa kuwapa ushuhuda, unaweza ukakutia moyo. Miaka 2015 14 nilikuwa nakaa Kimara mwisho hapo. Na kipindi hiko mambo hayakuwa mazuri kabisa, completely. Rafiki yangu huyu yupo, tulikuwa tunakesha tunaomba kule Kigamboni. Rafiki yangu huyu aitwa Samuel Ndile. Tulikuwa tunakesha tunaomba Kigamboni. Maneno niliyokuwa nawaambia ndugu zangu hawa, nawaambia nipigeni picha leo, afu tuitazame baada ya miaka 5 baadaye itakuwa inafananaje. Kipindi nazungumza hayo maneno, wanajua nilikuwa na shati langu pendwa, tena lina rangi ya shati niliyovaa leo. Yaani ile shati nilinunua makusudi kale kama alama ya ukumbusho. Ili shati nilinunua makusudi, I'm telling you, nilinunua makusudi kale kabisa ili shati. Nilikuwa na kashati kangu kenye rangi haka. Kalikuwa kamenyoshwa mpaka panzi akikaa hapa anakufa. Upanga wake. Linafuliwa, huyu anaelewa, linafuliwa asubuhi, linafuliwa usiku, asubuhi liko kazini.
Nilikuwa na jinzi yangu moja, hiyo jinzi, ushaelewa jinzi afu umechomekea eh? Jinzi imechomekewa. Nilikuwa na viatu vyangu fulani vinaitwa usinipite Mwokozi. Ukisimama hivyo vinakaa hivi. Yaani mtumishi unaonekana unatega. Samuel Ndile anaelewa. Sisi kutembea kutoka, tukishavuka feri, kutoka pale feri kuitafuta Kimara Mwisho ilikuwa ni swala la kawaida. Tunajitia moyo, maombi ya kuomba huku ukiwa unafanyaje? Unatembea. Ila kiuhalisia nauli tulikuwa hatuna. Lakini those days, siku hizo nilikuwa namwambia Mungu, kama hivi vimeandikwa na hakuandikiwa mbuzi wala ng'ombe, niliandikiwa mimi, hivi vitakuwa vya kwako. I was talking to God. Na bado sijafika huko, sijafika bado sijafika. Yaani sijafika, bado naendelea kupush. Bado naendelea kupush. Msije mkafikiria mtumishi ndo amefika. Bado naendelea kupush. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nazungumza haya kwa ajili gani? Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho. Ndicho ninachoweza kuzungumza. Ulivyo leo sivyo utakavyokuwa kesho katika jina la Yesu Kristo. Usiache nabii mwingine akatabiri maisha yako. Kuwa nabii wa maisha kwako mwenyewe. Usiache mtu mwingine yeyote aje kukutabiria. Yes, naheshimu sijui kuna kina nani nani wanaweza wakatabiri, watabirie wao, lakini wewe mwenyewe simama, jitabirie kwamba kesho yangu ni nzuri kuliko leo ya kwangu. Kuna mahali naenda. Wakikuuliza wapi, waambie hata mimi mwenyewe sijui, ila najua kuna mahali naenda. Sijajua kama kuna watu wenye imani hapa za kuhamisha milima. Hata wakikuuliza unaenda wapi, waambie hata mimi mwenyewe sijui, ila najua kuna mahali naenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hiyo ndio imani. Ibrahim alimwamini Mungu. Mungu akamwambia Ibrahim, toka wewe katika jamaa wa nyumbani kwako, watu wa familia yako, toka katika nchi hii, nenda mpaka katika nchi nitakayokuonyesha. Maandiko yanasema naye alinyanyuka akaianza safari akiwa ajui wapi anapokwenda. Tafsiri ya kwake, alimwamini Bwana. Alisema, Mungu, as long as wewe umeniambia kuna mahali ninakwenda, ninajua kuna mahali nitakwenda. Kwa hiyo maneno ya watu yasije yakakukatisha tamaa kule unapokwenda. Vile vinavyozungumzwa na watu visije vikakukatisha tamaa kule unapokwenda. Yale yanayozungumzwa na watu hayo yawe ya kukutia moto, yawe ya kukutia moto. Wakikusema acha yaongeze chachu na hamu na bashasha la kule unapokwenda, kwa sababu kule unapokwenda ni kuzuri zaidi kuliko hayo maneno ya watu. By the way, watasema mchana, usiku watalala. Ninajua wengine ni manesi, wanaweza wakasema usiku. Uwe na uhakika wakisema usiku, pakikucha asubuhi, wakitoka kwenye zamu zao za usiku, au watalala asubuhi. Wewe tusonge mbele, endelea mbele na Kristo Yesu wa msalaba. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Lolote liloandikwa ndani ya Biblia ni la kwako. Choice is yours. Haleluya. Uamuzi ni wa kwako, lakini chochote kilichoandikwa ndani ya Biblia ni cha kwako. Simama kwa miguu yako.